Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wote wafuatiliaji wa masomo yangu ya tiba asilia kupitia chaneli yetu ya Dr. Mbewa, basi mimi Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia, na siku ya leo nimewaletea hili somo. Hili somo tulijadili hapa, tunaliongelea hii dawa unaiona hapa katika hii video inaitwa mkongoe. Maana ya mkongoe ni muondoe. Kwa hiyo hii ni dawa ya kuondoa nuksi, mikosi, lakini pia kuondoa hata nuksi za kichawi, majini. Sasa kabla ya yote, Dr. Mbewa anapatikana Gongo la Mboto. Kwa wale wasiofahamu, tupo Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Lakini kwa wewe ambaye upo nje ya nchi, unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp namba. Namba zangu ni hizo hapo, 0768843415. Lakini pia unaweza ukatafuta kwa namba yangu nyingine ambayo ni 0783735792. Unaweza ukanipigia pia kwa hizo hizo namba, wote mliopo mikoani na mliopo ndani ya nchi hii na nje ya nchi. Kwa siku ya leo tunaielezea hii mkongoe katika kuondoa nuksi za kichawi. Ikumbuke katika watu ambao wanahangaika na mikosi, mambo hayaendi vizuri, wengi wanakuwa wamefungwa kichawi, wengi wanakuwa wamefungwa kichawi. Unakuta mtu kachukuliwa nyayo zake, mtu kachukuliwa uzi kidogo kwenye nguo yake, wanaenda wanafunga, mambo yake yasiweze kwenda vizuri. Mtu amesoma lakini kazi hapati, hakuna chochote kinachoenda vizuri. Sasa leo nakupa hii dawa. Nakupa hii dawa inaitwa mkongoe. Mkongoe maana yake muondoe. Lakini katika desturi zetu za dawa asilia kama mnavyojua, hatuwezi tukatumia dawa moja iweze kwenda kukusaidia. Lazima tuongeze nguvu na dawa zingine zenye kufanya kazi kama hiyo ambayo nimeelezea hapa. Hii dawa ikumbuke, atatumia mtu mwenye nuksi, mwenye mikosi, mwenye mabaraa, lakini pia atatumia mtu ambaye amefungwa kichawi. Ninaposema amefungwa kichawi, hata yeye mwenyewe atakuwa anajijua ndoto zake jinsi zinavyokuja, yeye anajua kabisa kweli hapa nimefungwa. Kuna wengine wanaweza kuonyeshwa kabisa kwamba hapa nimefungwa, lakini hajui atajifungueje, au ametafuta dawa sehemu nyingi, amekosa kujua wapi atapata dawa nzuri za kuweza kumuondoa nuksi ambazo ni za kichawi. Sasa hapa hii mkongoe tutaenda kuitafuta dawa inayoitwa mvumeleza, tutaweka pamoja na mkongoe kijiko kimoja kimoja. Utaenda kutafuta dawa inaitwa italigula, utachanganya humo. Utatafuta ngweshi, utachanganya. Utatafuta nyakasonzi, utachanganya. Utatafuta mwenda kijiko kimoja, mwenda japo una gharama, lakini upate mwenda wenyewe unaonukia. Lakini pia utatafuta miski nyeupe, miski nyeusi, zote ni za unga. Utatafuta karafuu maiti, utatafuta mvule. Mvule na wenyewe kwa ajili ya kuvua, manake ni kutoa vile vitu vibaya vyote. Utatafuta mgalula, utatafuta halititi, utatafuta mkinga za gamba, utatafuta mkinga za gamba, utatafuta na mlangamia. Wengine wanaita mkindwa za gamba, huo mkinga za gamba, wengine wanaita mkindwa za gamba, wengine wanaita mtindwa za gamba. Utatafuta hizo dawa zote kwa pamoja, utazichanganya vizuri. Utachanganya vizuri hiyo karafuu maiti utaisaga upate unga wake, utachanganya humo. Hiyo miski ya unga zote aina mbili utachanganya humo. Utaenda utaiandaa dawa yako vizuri. Kisha andaa dawa yako vizuri, basi utaanza kuoga. Utaanza kuoga hiyo dawa. Utaanza kuoga ili kwenda kuondoa nuksi. Vizuri zaidi mtu akaoga sehemu ambayo si chooni, itakuwa ni vizuri sana. Lakini kama utatafuta na kitambaa cheupe utajifunga na utakuwa unaoga kwa siku hiyo ya kwanza, itakuwa ni vizuri zaidi kama utaoga na kitambaa cheupe. Baada ya hapo kile kitambaa utakiangusha chini, utaenda kuchukua nguo zako utavaa, kisha kile kitambaa unaweza ukakiokota kwa staili tofauti, usishike na mikono yako ya kawaida. Kama una mfuko, tafuta mfuko, vaa kwenye mkono, kusanya kile kitambaa, weka kwenye mfuko wowote, nenda katupe njia panda. Nenda katupe njia panda, nenda katupe, sema hizi ndo nuksi zangu na haya ndo mabalaa yangu na hii ndo mikosi yangu yote ambayo wamenifungia watu wabaya, watu wachawi wasiotaka mimi niweze kuendelea. Basi natupa hapa, natupa hapa hivi hizi nuksi zangu na zisiwepo tena katika mwili wangu.
Uchawi wote uweze kutoka, nuksi zote ziweze kutoka, mabalaa yote yaweze kutoka, pamoja na mikosi. Utatupa katika njia panda yote ambayo watu wanapita wengi, kisha utaondoka. Baada ya hapo, hizo siku zingine dawa utakuwa unaoga kawaida bafuni. Utakuwa unaoga dawa kawaida bafuni au nje, lakini bila kitambaa cheupe. Kitambaa cheupe utatumia siku moja tu, ambayo ni siku ya kwanza kuoga hiyo dawa. Naamini mpaka hapo utakuwa umenielewa kabisa, umeelewa Dr. Mbewa nilichokielezea kuhusu kuondoa nuksi za kichawi. Dawa hii ni kali sana, dawa hii ni nzuri sana. Niliowapatia wamenipa majibu. Kuna wengine nimewatumia walioko United States, sasa wananiambia kazi wamepata. Walikuwa wanahangaika, mambo yalikuwa hayaendi, lakini saizi kila kitu kinaenda sawa. Mbaya zaidi kutoa shuhuda, kumwambia mtu aweze kutoa shuhuda ni kitu ambacho hakitakiwi katika tiba. Huwezi kumwambia mtu ajielezee hapa mbele za watu kwamba yeye ametumia dawa na amepona, lakini kikubwa utafute dawa ambazo nimeelezea hizi, uzichanganye kwa pamoja, uoge, utaniambia kitu ulichokipata, utaniambia mafanikio, mabadiliko uliyoyaona. Kila kitu kinahitaji ufanye majaribio. Usidharau dawa. Mtu atakwambia uoge hata mchanga, lakini usidharau anachokwambia. Fanya kwanza ndipo uweze kujua, je, alichoniambia ni kweli ama sio kweli. Sawa? Basi tumieni hizi dawa ambazo nimewapa hapa ili somo. Hii ni faida. Mimi siwezi kukaa na kitu katika moyo wangu tu bila kumwambia mtu kwamba hii faida akaitumie. Hata ukija ofisini nitakuelezea baadhi ya vitu na wewe uweze kutumia ili uweze kuona mabadiliko katika mwili wako. Binadamu sisi tunatafutwa na watu wengi, kwa hiyo inabidi kuoga oga dawa, kuondoa ondoa nuksi na mikosi ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kumbuka hizi dawa zote zinapatikana ofisini kwetu Gongo la Mboto. Dawa hizi zote zinapatikana ofisini kwetu Gongo la Mboto. Unaweza ukafika, unaweza ukanipigia simu nikakuelekeza uweze kufika, au unaweza ukanipigia simu ili ujue unazipateje kama huwezi kuzipata sehemu nyingine, kama utashindwa kuzipata. Kama utazipata, nunua, changanya kama nilivyoelezea, kisha tumia, zitakusaidia. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi katika maombi yako na katika dawa zako. Tumtegemee Mwenyezi Mungu pia, maana yeye ndiye kila kitu. Sisi tunafanya hizi dawa si kwa ubaya, tunafanya hizi dawa kwa ajili ya kuondoa nuksi mwilini mwetu na kujiweka sawa dhidi ya watu wabaya ambao wanatuchezea, dhidi ya vitu vibaya ambavyo tunavikanyaga katika njia panda. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na awafanyie wepesi katika dua zenu. Tuko pamoja katika kila kitu.